Challenge moja, nishaajiri kijana ambaye siku moja amekuwa tempted, ameenda pale, that was about 5 years ago. Ameenda pale tena ametubetray kwa yule suspect, karibu tuuawe. Lakini after that ukijua mtu kama huyo unamfuta kazi na of course tulimcharge.
Naam.
Lakini sasa saa hizi wanaomba Mungu sana, I'm a very strong Catholic. Ukiona mimi hutembea na rosari.
Nimeiona.
Tunaambia Mungu anisaidie nikuwe na watu who are allowed me, who are honest, because enyewe bila kukuwa honest hii kazi huwezi ukafaulu, na tena bila kukuwa courageous.
Ningependa tuongee kuhusiana na masuala ya kufanya kazi kwa karibu na polisi.
Yeah.
Ukisema kwamba unaingia mahali ambapo polisi hawana capacity ya kufanya.
Yes.
Working with the police for all those years you've been there.
Yeah.
Polisi wa Kenya ni mtu aina gani? Je, ni mtu ambaye ana raha kufanya kazi yake mpaka unakuwa involved wewe?
Yes. Yes. Polisi wa Kenya, ile kitu naweza sema, three quarter of them wako na raha, wanapenda kazi zao.
Naam.
Lakini kwa ile group ya polisi kuna quarter of them, a few of them ambaye na ndio saizi wanaharibia hata kikosi ya polisi. Unapata yeye kwa maisha yake alijoin kikosi because ana ile passionate ya kuwa polisi. Maybe babake alikuwa chief, babake alikuwa na pesa, akaongana akaingia kikosi cha polisi. Na ndio unaona saizi ukiangalia of late kuna lot of crime that police are committing. Why are they doing it? Maanake wengine wanasema, ah, mkubwa wangu kama mwenyewe anahusika, let's say kama sasa ni level of no CS. Anasema kama mkubwa wangu ni county commander, anahusika na wakora na nakula chini na wao.
Naam.
Hata mimi mwenyewe nimekuja Nairobi kutafuta, unapata anakuwa forced kuingia into crime, hata junior officers ama wengine unapata anafanya kazi vile inafaa, lakini one or two officers ambaye ni wakubwa wake wanamuintimidate.
Naam. Naam.
Sasa yeye anaona sasa kuliko kufanya the right thing alafu mimi naintimidatiwa, mnapata wengine wamepigwa transfer. Manake wale watu wengi wateja wangu hata wamekuwa police officers ambaye wamedhulumiwa na wakubwa wao, wamekuja kwangu, wamenieleza, "Madam, mimi mkubwa wangu nilifanya hii kesi ya robbery, ya murder, ya madawa, lakini kumbe yule mtu mwenye alishikwa na yule mdogo ni relative wa county commander, ni relative wa mkubwa wa polisi."
Ah,
Sasa mimi wateja wangu, polisi bado ni wateja wangu juu wakidhulumiwa wanakuja kwangu na nimewapigania.
naam.
Kuna wale nimestop transfer zao ambazo zilitendeka bila kutumika ile njia inafaa. So basically wateja wangu ni wanyonge, wateja wangu ni police officers, niko na malawyer, niko na